Huyu Isa ananichukuliaje? Lakini ananionaje hivi? Anadhani wanawake wote ni wajinga wajinga eh? Sasa ataisoma namba. Haiwezekani hata kidogo, maana kila nikikumbuka matukio yote, kwanza nimepigana na Ashura nikadhani ndo mchepuko wa mme wangu, kumbe sio. Halafu nikivuta kumbukumbu naona kabisa jinsi Isa alivyomnunulia nani, alivyoniulia mwanangu tumboni, kamuua hivi hivi kwa sababu ya nani tu kujifanya na wivu, kumbe hana lolote, ni tapeli tu wa mapenzi, muuaji mkubwa. Yaani kamuua makusudi, alafu anajifanya anafurahia eti oh, mi nataka nani, nilikuwa nataka uwe na mtoto wangu, mtoto yule ni roho ilikuwa inaniuma. Hamna lolote. Haya, nikikumbuka cheni niliyovikwa na mme wangu kabisa, cheni ya gharama, amenirubuni rubuni, akaichukua yeye, halafu akampelekea Ashura. Hivi ananionaje? Sasa ngoja nimuonyeshe. Na sasa ninaimimina hii sumu yote kwenye hii chai, humu humu kwenye chupa ya chai yote, na kisha naifunika hii, naitikisa, shake well before use. Ananichezea mimi hii, namtengea hapa hapa mezani. Akitoka huko kuoga atakuja kukumbana nayo mezani huko. Asinichezee hata kidogo. Na nachukua hela zangu za kutosha kwenye pochi yangu yule na sepa zangu, kabla hajatoka huko bafuni kuoga. Pumbavu zake. Ananionaje?
Kama alikuwa anadhania wanawake wote ni mabwegebwege, basi yeye ndo atajigundua kama yeye ndio toyoyo sasa. He, nasepa.
Hebu ngoja niondoke zangu haraka haraka kabla hajatoka huko bafuni.
Huyu mwanamke anajua kuhangaika jamani. Asubuhi asubuhi hii anaenda wapi? Mbona hayupo? Ama kweli. Hebu ngoja niende mezani nikaangalie, sijui atakuwa amenitengea chai hapo. Da, afadhali ameniandalia chai, lakini huyu mwanamke atakuwa ameenda wapi? Sijui inakuwaje jamani. Naumiza kichwa sana. Sijui nitawezaje kumrudisha Ashura kwenye himaya yangu. Yaani hiki ndio kinachoniumiza kichwa sana. Ngoja nimimine chai kwenye kikombe ninywe fasta fasta hapa, niondoke niende huko huko kwa Ashura ofisini. Halo. Nani? Dada yake Ashura? He? Sawa shemeji, nakuja. Nitumie tu address. Sawa. Da. Ese, ngoja niende faster. Itika wito ndugu yangu, naweza nikafanikisha hili jambo. Kama ni dada yake Ashura, mambo yanaweza kawa mitiki. Hata iche yenyewe sinywe. Ngoja nifanye haraka niende.
Oh, hapana. Kwa hapa labda panda magari uweze kupata gari la kwenda Kenya. Labda upande gari la kwenda Arusha, Arusha upande gari la kwenda Namanga, ndo unaweza ukavuka mpaka hapo Kenya. Lakini kwa kupata kabisa gari la hapa kwenda Kenya huwezi.
Aha, sawa, asanteni. Lakini wewe si ni dereva taksi? Nimeona umeegemea ile taksi pale. Kama ni dereva taksi basi naomba nipeleke airport.
Aha, sawa, haina shida.
Ehe, Keni, jana ulilia wewe. Nakumbuka vizuri kabisa, hadi mvua ilitunyeshea, si ndio?
Sikiliza, nisikilize sasa, nakupa maelekezo hapa. Hii baba yako amesema utapaka hapa kwenye paji la uso, kisha hii ya juu ya pua, hii nyingine. Mbona unisikilize sasa, unanishika mkono wa nini?
Ndiyo, sijaota. Mbona mkono wangu umeenea vile vile kama nilivyokushika jana. Ah.
Basi Keni aliuchomoa mkono wake na kuanza kumwelezea upya. Ashura alipeleka mkono wake kwenye paji la uso la Keni na Keni akaukamata na kuuviringisha. Au, Keni unaniumiza, alipouviringisha mkono wake. Basi Keni akaendelea kumwambia,
Nimesema hii dawa ya kwanza utapaka kwenye hapo kwenye paji la uso na juu ya pua.
Hapa hii nyingine utameza vidonge viwili na hii ya maji utakunywa. Utakunywa kifuniko kimoja kijai. Umenielewa au nirudie maelezo yangu?
Najua bwana, umeniviringisha mkono wangu hadi nimeumia. Kennedy alimwachia mkono wake Ashura, akageuka, akawa anautizama mkono wake na kuunyosha. Sasa kama hutaki kunipa majibu ya maswali yangu, ndio ninyorongote mkono wangu? Ashura alijibu kwa upole, sauti ambayo ilipenya hadi kwenye moyo wa Keni. Basi Ashura alikaa zake chini akiendelea kujinyoshanyosha mkono, kisha akachukua dawa na vidonge na kumeza, akamenya, akanywa na maji. Mwishoni aliinuka na kupaka, na Kennedy alichukua ile ya kupaka, kisha akakaa pembeni yake na kumtaka afunge macho. Ashura alifunga macho yake, huku Kennedy akianza kumpaka taratibu tu kwenye paji la uso. Alimaliza na kushuka puani, nako alimpaka kidogo, kisha akafunga kile kikopo. Tayari?
Tayari nimepaka kila sehemu.
Hii ya usoni inawasha jamani. Inawasha kidogo.
Ndo utulie, ukijifanya mjanja ukashika hapo alafu ushike macho utalia.
Ehe, haya tupige story sasa.
Story gani?
Jana ulilia Keni, si ndio?
Kwani mimi na wewe aliyelia kama mtoto jana ni nani?
Aha, nilijua tu sijaota. Yaani unalia vibaya jamani ka.
We mbona ni mtoto sana isi. Yaani ni mtoto kabisa. Imagine na kudanganya hadi yani hakuna radi ya Mungu inayomuua mtu na unakubali kabisa ulivyomjinga.
Kumbe ulinidanganya. Ndo nilikuwa nawaza, huyu mbona kaniambia mimi eti radi ni ya kichawi?
Alafu sasa nimeshatabiri kifo chako, then nikwambie utakufaje?
Apeleka uongo wako huko. Kuna watabiri wanavaaga suti. Watabiri wanakaaga huko vichakani vichakani, usinidanganye tena hapa.
Mbona jana ulikubali?
Ila shemeji Isa, hivyo ulivyofanya kwa kweli sio vizuri.
Unajua, yani ni kutokuelewana tu, sababu kwa kweli kuna teksti za mapenzi alizikuta katika simu yangu, lakini sio zangu, ni za rafiki yangu. Alikuwa akichati na demu wake kupitia simu yangu, huku ndio akaacha message sasa.
Hivi kwani ukinitazama unaniona nina akili za kitoto?
Hapana shemeji, hapana. Ukweli ni kwamba nilikuwa nimepitiwa tu, lakini mimi nampenda sana Ashura na najaribu kumuonyesha kila mbinu ya kuwa nampenda kweli kabisa, yani nampenda na
Sikiliza, nitakusaidia wewe kurudiana na Ashura, ila uniahidi kitu kimoja, ya kuwa hautamsaliti tena.
Ninakuahidi shemeji yangu, sitarudia tena. Kweli kabisa, mimi nakula kiapo hicho.
Sawa, sasa wewe weka maandalizi yako vizuri, mimi nampigia simu sasa hivi aje hapa hapa hotelini. Sasa hivi atakuja. Halo, dada Lulu. Aha. Ah, haya, sawa. Sawa. Dada Lulu ameniita hotelini, ameniita hoteli ya Serena. Kwa hiyo ninaenda. Sasa usisahau tumalizie story yetu ile, tunamalizia hivi, then wewe uwe kaka yangu na mimi niwe mdogo wako, au
Ati?
nasema yani mimi wewe uwe ndo kaka yangu na mimi niwe mdogo wako.
Yani mimi niwe kaka yako?
Okay, bro and sister. Hey. Bro.
Niambie.
Twende sasa, dada alikoniita.
Sawa, chochote asemacho mdogo wangu mimi natimiza. Chapo tu.
Basi walienda wote wakafika kwa pamoja pale hotelini nje, na walipofika pale Tayari waliliona gari la Isa. Ashura alishashuka ndani ya gari. Kennedy alifungua mlango na kisha akamshika mkono. Akamweleza.
Ashura.
Abe?
Ashura, fanya maamuzi sahihi kama akili yako inavyotaka na usiufuate moyo. Bro wako hapa ninakuamini. Sawa?
Sijaelewa. Ila sawa. Bye bro.
Sawa, bye.
Kenny aliachia tabasamu la kumsindikiza Ashura. Ashura aliingia hadi ndani kabisa ya hoteli ile. Alipokewa na ukimya huku maua mekundu yakiwa chini. Alitabasamu kisha akaanza kuyafuata taratibu kabisa.
Dada Lulu, nini unafanya? Kwa hiyo hapa mezani ndio umepamba. Kuna shampeni, glasi mbili, kadi. Hebu niangalie hii kadi. Ndio imeandikwa I'm sorry Ashu. Makubwa. Na hapo iko kiboksi ndo kina pete. Hebu niweke nani kadi yenu.
Ashura, will you marry me?
Basi wakati huo Kennedy akiwa ndani ya gari alizima na kutizama ngazi alizopanda Ashu akiingia ndani ya hoteli ile ya kifahari. Alishika ngumi yake vyema, kisha akafumba macho yake na kutazama simu yake. Akasema zikipita dakika 5 ninaondoka. Alitulia ndani ya ile gari na dakika 7 zilipita bila yeye kujua. Alitizama tena jengo lile na kuwasha gari. Ashu alikuja mbio mbio akiwa anacheka na kumtaka amsubirie. Nisubiri. Akazama ndani ya gari na kumwambia, bro, kimbiza. Akamuuliza kuna nini? Akasema fanya hivyo bwana, twende.
Huyu Ashura ni mpuuzi huyu.
Da, pete yangu imetupwa chini.
Hivi anawezaje kuleta utoto kwenye jambo serious kama hili? Mimi ameniuzi sana.